Ndugu zangu katika imani, tumo katika masiku matukufu, masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'ani aliposema walfajri wa layalin ashir. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo anaapia kwa wakati wa alfajiri na akiendelea kuapia kwa masiku 10 ambayo mufassiruna wa Qur'ani wanaeleza kwamba ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na ndio haya masiku 10 ambayo ndugu zangu katika imani tunaishi nayo hivi sasa. Ni masiku bora kabisa, ni masiku muhimu sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowapia na kitu basi kile kitu kinakuwa kina umuhimu mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Masiku haya, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, haya masiku ya mwanzo, haya masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea na kusema kwamba ni masiku bora sana kwa yule ambaye atafanya amali zilizokuwa nzuri, aliposema ma min ayami al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku ambayo matendo mema ndani ya masiku hayo yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikusudia masiku haya 10 ya mwanzo katika mwezi huu wa Dhulhijja. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ukifanya amali unapata malipo makubwa zaidi hata katika jihadi, hata jihadi fi sabilillah haiwezi kuingia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah. Kwa maana yule ambaye atayatumia vyema masiku haya basi anaweza akamshinda hata yule aliyeenda jihadi fi sabilillah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka istithna, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye ametoka kharaja fi sabilillah, kharaja binafsihi wa malihi, ametoka yeye nafsi yake pamoja na mali yake, kisha baada ya hapo asirudi yeye wala mali yake. Huyu anaweza kidogo akawa na malipo kama malipo ya yule ambaye atafanya mema katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, moja katika khairati za kujitahidi kufanya ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja Waislamu ni qiraatul Qur'an, qiraatu kitabillah, ni kukisoma kwa wingi sana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.